Maswali yamekuwa ni mengi sana, kwa nini Mimi Mars hajatokea katika event ya Marioo? Lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kuangazia matukio kadha wa kadha ambayo yaliweza kutokea katika hiyo event ya Marioo, moja ikiwa ni pamoja na vazi la Wema Sepetu. Juzi tuliweza kuliangazia lakini hatukuliona vizuri. Then tutaangalia Lulu pamoja na Hamisa Mobetto katika mchuano mkali sana wa fashion, alafu wote kuja kuniambia nani mkali eh? So mambo ni mengi sana ambayo yaliweza kutokea katika hiyo event ya Marioo, sawa eh? Lakini sasa tutakachokifanya leo tutakuja kuchambua ule udambu wote ambao umeendelea huko katika hiyo event ya Marioo. Tukianza na swala hili la ndugu yetu Marioo kutokumwalika mwanadada Mimi Mars. Kuna watu wengi hawaelewi kwamba Mimi Mars na Marioo walitembelea tu ile trend pamoja na kiki, lakini hawana ukaribu wa aina yoyote, ukaribu ule wa kiivo. Sana sana ni washikaji tu kwa sababu wote ni wasanii, lakini sio kwamba eti wana mahusiano ama labda Mimi Mars ndo lazima awepo Marioo alipo. No, hii sio kama Zuchu na Diamond jamani. Ile kiki ilishaisha na maisha mengine kwa yanaendelea. That's why hujaweza kumuona Mimi Mars kwa sababu alikuwa katika majukumu yake mengine. As you know kwamba Mimi Mars ni mwigizaji wa Jua Kali, so maybe alikuwa katika kushuti huko na ilikuwa inamlazimu awepo, so ndio maana akashindwa kuhudhuria katika sherehe ya Marioo. Tukija katika upande wa Rayvanny, Vanny Boy tumemwona akiwa anajiachia sana na mrembo Feza Kessy na akafikia hatua ya kuweza kushika kiuno cha mwanadada Feza Kessy, ili hali tayari sasa hivi Rayvanny amesharudiana na Faima. Sasa hii inakuwa kama inakuwa na disrespect fulani hivi kwa sababu hatujamzoea hivi bana. Okay, waliingia wameshikana vizuri kabisa kama couple na watu wengi wakawa wamekuwa attention kuona okay nini kinaendelea, lakini hii yote ni trick ya Rayvanny kutaka kumuumiza Harmonize, lakini ukweli ni kwamba hakuna mahusiano yoyote baina ya Rayvanny pamoja na Feza Kessy kabisa, hakuna, kwa sababu Vanny Boy yuko kwenye mahusiano yake, lakini Feza Kessy bado anaendelea kudanki danki mjini. Lakini nikukumbushe pia Paula aliweza kuwepo katika hii show ya Marioo ambapo Rayvanny pia alikuwepo, mamake pia alikuwepo, lakini Diamond Platnumz pamoja na Harmonize waliweza kuchuna bana, hawakutokea, waliona maybe ni show ya kitoto fulani hivi, so akaamua kujikataa. Hiyo ni mbaya sana, hizo ni dharau bana. Marioo amekuwa akijitoa, lakini wao wamejikataa, sio kitu kizuri. Diamond na Harmonize wamejiona wakubwa sana. Tukija katika upande wa fashion, Hamisa Mobetto pamoja na Elizabeth Michael, ebana Hamisa Mobetto kwanza mkumbuke huyu ni mwanamitindo, hiyo ndo kazi yake, ndio career yake ambayo imemweka mjini, wakati Elizabeth Michael yeye ni mwigizaji. So kukosea kuvaa kwa namna moja ama nyingine kunaweza kukatokea kwa Elizabeth Michael kwa sababu sio fani yake, lakini Hamisa Mobetto kiukweli alijua kupendeza. Kwani tusiingie katika page yake ili tuweze kuona kwa uzuri zaidi kwamba alipendeza kwa kiasi gani? Kiukweli alipendeza. So huu hapa ndo muonekano ambao Hamisa Mobetto aliweza kuonekana nao katika sherehe ya Marioo, na kama mnavyoona kuanzia wig mpaka gauni vilikuwa on point kabisa. Na ukumbuke tu kwamba huyu ni baby mama wa mume wa Elizabeth Michael. Yani huyu na Elizabeth Michael wameshare baby daddy. Huyu na watoto wa Hamisa Mobetto na watoto wa Elizabeth Michael, that means kwamba wanashare baba. Ehe, sasa tuangalie mchuano, maana nasikia kuna mchuano mkali kweli katika swala la fashion kati ya Elizabeth Michael pamoja na Hamisa Mobetto. Kila mmoja anataka kuwa the best, kila mmoja anataka kuwa na muonekano mzuri. Sasa sijui anataka kumattract nani? Ama ndo baby daddy atoe child support vizuri, I don't know. Lakini huu ndio muonekano wa Elizabeth Michael na ule ndio muonekano wa Hamisa Mobetto. Wewe mwenyewe utaniambia nani amependeza, kwa sababu nijaribu jana kuzungumzia the way ambavyo Lulu hakuwa amevaa vizuri, na kuna watu wao kwa macho yao kawaida wanaona tu amependeza, lakini kuna vitu kibao viko wrong hapa, watu wanashindwa tu kuviona. Jamani, kiukweli kabisa Wema Isaac Sepetu katika picha zake zimetoka vizuri sana. Picha ni nzuri, na jana nilikuwa najitahidi sana kuangalia hiki alichokivaa chini ni nini, lakini leo nimegundua kwamba kumbe ni jumpsuit hiyo hapo ambayo alikuwa ameivaa na sio gauni kama ambavyo tulikuwa tumefikiria. Picha zimetoka kali sana, lakini ukweli ni kwamba hii nguo ya Wema Isaac Sepetu ambayo siku ya jana tuliangalia watu ambao walipendeza na hawajapendeza pia, lakini tukagundua kwamba Wema hatuwezi kumweka katika kundi lolote kwa sababu nguo yake hatujaiona vizuri. So leo ametuonesha vizuri gauni yake ambayo ndo hiyo hapo, na picha zake ni nyingi kali, amepiga na ametokelezea vizuri, lakini hiyo jumpsuit yake pia alikuwa na uwezo wa kuvaa ama kuvua hiki kitambaa cha hapa pembeni. So huo ndio muonekano wa gauni yake. Lakini tofauti na ambavyo tumemzoea Wema Isaac Sepetu anapovaaga nguo zake za kwenye sherehe, leo hajapendeza for the first time. Mimi nashindwa kuelewa sababu hasa ni nini, lakini kila nikiangalia vizuri Hii kiblauzi cha juu nafikiri ndio sababu kubwa hasa ya Wema kutokupendeza, kwa sababu kwanza kimekaa ni design kama kinataka kuruka hivi, unajua ya kipana, alafu huku chini of course kuko sawa, lakini hii blouse ndio imemwangusha kwa kiasi kikubwa sana. Yaani imekaa utafikiri aliyeshona sio mtu professional, unajua, na huyu ashakuwa ni star brand kubwa na nini, anatakiwa apate mtu professional. So mambo yalikuwa ni mengi sana katika usiku wa Marioo. Jamani, tulijishuhudia vitu huko kweli kweli. Kiukweli Wema hapana bwana. Wema vaga magauni. Nini nini naona? No way. Mimi sijafiki, sijakubaliana. Yeye pamoja na Whozu wote walizingua, kwa sababu ukiangalia vizuri pia hiyo nguo ya Whozu jamani, umo kwenye mikono. Kama mganga ndugu yangu. Unaweza kusema hiyo ni ile nini ile ya kupakia pilipili, ya kupakia chachandu kwenye samaki. Mmeshaona kule Uswahilini vile vidude vile vya zamani zamani walikuwa wanachovya chachandu wanapaka paka hivi kwenye samaki. Ndo hii mikono ya Whozu katika nguo yake ya sherehe ama nguo ya kuendea katika sherehe. Alafu tukawa tunataka kuangalia katika shingo ya hii nguo ya Whozu kuna kitu gani? Leo hatuoni, lakini siku yetu tukawa tunaona kuna kitu kama amevaa kitu kama askofu hivi. So mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Wema Isaac Sepetu muonekano wake ndio ulikuwa huo hapo, na acha tuangalie nani mwingine alizingua ama alipendeza, ama kilitokea kitu gani kwa upande wake. Mtu mwingine ambaye pia aliweza kuhudhuria katika usiku wa Marioo ama kwenye event ya uzinduzi wa album ya Marioo alikuwa ni Zamaradi Mketema, lakini unfortunately tunaona mwanadada Zama bwana, design kama taarifa sijui ilimfikia wakati akiwa amechelewa, I don't know, lakini kiukweli hakujiandaa vizuri, na ndio maana hata nguo ambayo ameivaa ni ya kawaida sana. Yaani hii ni nguo ambazo watu wanavaa tu wakiwa nyumbani na sio ya kuendea mtokoni kabisa. Lakini pia viatu, rangi ya viatu, okay, let me zoom. Hii rangi ya kiatu ni pinki ama white ama kimepauka? Mimi sielewi bwana. Jana sikutaka kumjadili, lakini leo nikaona sio vibaya kama tutakuja kumweka kikangoni pia, ili wewe pia uweze kutoa maoni yako. Unaonaje? Zama alipendeza nini? Labda kwa macho yenu nyie wenzangu watazamaji mnaweza mkanambia mnamuonaje Zama, alipendeza?
What am I looking for?
All in all, anaendelea kufurahia uba lake kweli kweli akiwa na bebe wake mwenyewe, mume wake kipenzi anayemsifia kila siku, wakati nyinyi mnaendelea kuhangaika na mahusiano na kusema kwamba mahusiano ni magumu na nini, lakini mwenzenu ana enjoy life. Oh my God, hakuna kitu ambacho kinaweza kumpatia mtu amani ya moyo kama kuwa na mtu ambaye hakupi stress like this girl hapa. Namuona design kama yuko vizuri, yuko sawa, yuko safi. So katika usiku wa Marioo leo tunafunga dimba. Kwa hivyo hizo ni review ambazo tulikuwa tunazizungumzia ama yale matukio ambayo tumeyafanyia highlight yaliweza kutokea, watu waliopendeza na wasiopendeza. Kina Zama wamepanda magari makubwa, lakini sasa hizo nguo walizovaa ama ndo uzee jamani, mtu hadi unaanza kuwa hujijali for real, for real, no way. Tumezoea kumuona Zama akiwa katika mavazi ya kung'ara, ya kupendeza, akiwa anaenda katika event za watu, lakini leo imekuwa kitu cha tofauti kidogo na imetushangaza wengi. Hatujamzoea hivi Zama jamani. Tena hivi alipaka hata makeup. Okay. Hapana, lazima tuangalie alipaka makeup. Yeah, alipaka tu ya mbali. Okay, mimi sina la ziada. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.